Hivi Kipanya, kwa haya mambo tulioambiwa, hivi unafikiri hapa tutapata kitu kweli?
Unajua nini? Mimi nimekaa nikawaza, nikagundua kwamba yule mama karogwa, sio bure kabisa. Hivyo mwenyewe umuone vile vimacho vyake, yaani yule karogwa, uchawi umehusika pale.
Itakuwa kweli yule karogwa, maana ile ngozi yake ukiiangalia, yani alivyokuwa vile mweupe hivi, kweli anaweza kaumwa ugonjwa kama ule? Yule itakuwa kweli karogwa.
Yaani sio itakuwa kweli, yaani yule ndio hivyo ninavyokuambia, karogwa.
Sawa, sasa hapo tutafanyaje? Na mtu ndio yupo vile kapoteza kumbukumbu pale alipo, hajielewi na vile kaparalyze. Tunafanyaje unafikiri?
Mimi nimekaa nikafikiria, kitu cha kwanza tuanze kuwateka wale ndugu zake, tunahakikisha tunaweka mkononi, chochote tutakachoambia wanatusikiliza. Hilo jambo la kwanza. Tukishamaliza hilo, tunaanza kumtafuta mganga. Tunamtoa mganga huko mkoani, tunakuja hapa shogangu, tunapiga dogoli kuanzia asubuhi mpaka usiku. Sawa eh?
Sawa, hatujakataa. Hiyo hela ya kumtoa mganga huko alipo kuja paka hapa tunayo?
Yaani wewe, yaani mimi nina simu kubwa, nakosaje kuwa na hela eh? Wewe huna hela?
Sawa. Au ndugu zake tunawaambia vipi?
Wewe usiponielewa wapi? Simu kumbe tunaweza kuwateka hao ndugu zake. Yaani tukishawateka, hata kama siku tunaambia hapa tunataka tumlete mganga, wao wanakubali kirahisi tu.
Kipanya rafiki yangu, vitu vingine tutakuwa tufikirie, sio tukaangukia hapo hapo tukapoteana, tukakaa sura kama tumesuswa.
Wewe nawe, yaani ukiona mimi naongea kitu, ujue nishaanza kufikiria, afu na nikakiamini kuwa nitakachokifanya kitatimia. Mm.
Ila Kipanya rafiki yangu, wewe unapenda ushirikina.
Mbele ya hela anakosaje kwa ushirikina? Kaka, sisi tumekuta hapa tuna mazungumzo kidogo na wewe. Si kila tukijaribu kuangalia hali ya dada, yaani moyo hautupi kabisa. Japokuwa nyewe mnasema sijui kaparalyze, kapoteza kumbukumbu, lakini ukimwangalia kwa macho ya ndani bado anaonekana amerogwa.
Ni kweli kabisa kama anavyosema Salma, kwa sababu kama vile unavyomwangalia dada, yaani kuna watu wanaumwa magonjwa makubwa makubwa, lakini hawajafikia hatua hiyo ya kupoteza kumbukumbu au kuwa kama vile alivyo. Umeona, kwa sababu hata unavyomwangalia vile alivyo, ngozi yake, macho vile alivyokuwa, kwa kusema tu kwamba eti ni magonjwa ya hospitali sio kweli, itakuwa tu yule karogwa.
Na kiukweli kwamba sisi katika maisha yetu yote toka tulipokuwa wadogo hadi hapa tulipofikia, hatujawahi kuamini neno ushirikina. Tunaamini kuwa yale maradhi Mungu ndiye aliyempatia na yeye ndiye atakayemtoa. Sisi tumelelewa kwenye madhehebu ya dini, hatujawahi kuamini kabisa swala la ushirikina na hatutokuja kuamini. Kwa hiyo kikubwa kwamba sisi tunalihangaikia na Mungu atamponya, wala msijali, atakaa salama.
Naelewa kaka, ila hata wewe Mungu pia anasema jisaidie nikusaidie. Sawa, hebu angalia, mmehangaika hospitali mara ngapi na hali ya dada bado. Hebu tuhangaike huko kwa waganga. Mganga anaweza akaja akamsaidia dada akapona na akarudi katika hali yake ya kawaida. Na kama tatizo pesa, sisi tuko tayari kutoa pesa kwa ajili ya dada, yaani tutamshughulikia mpaka anapona.
Na kitu kingine kaka, sisi tulikuwa tunaomba tuwe karibu na dada yako, kwa sababu sisi mwanamke mwenzetu, tukiwa naye karibu tutajua kinachomsumbua kitu gani. Kama ni matatizo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe sawa, na kama matatizo ya ushirikina tutajua. Lakini mimi ninavyojua, yani ninavyomuona yule dada kweli itakuwa karogwa, kwa sababu mtu unawezaje kupoteza tu kumbukumbu tu hivi ghafla? Hata nyinyi wenyewe fikirieni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo kaka.
Na kuhusu swala la kuwa karibu, mimi ni maruhusu, kaeni naye karibu, ila kikubwa ambacho ninachotaka mkizingatie, Nahitaji dada yangu muda wote awe salama. Na kuhusu hilo swala la uganga ulosema la kumuita mganga hapo ndani, hilo halitowezekana. Labda tukae na ndugu yangu tuweze kulijadili.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Asante Mungu.
Bwana, mimi vikao kila siku nimeshavichoka. Kila siku tunaitana vikao vikao. Wale wenzenu kule wameniita kule uwani pale. Wananiambia vitu ambavyo sijawahi hata kuvisikia toka nizaliwe. Na nyinyi huku mmeniita sijui mnakuja kuniambia nini. Au mna jipya labda la kuniambia litakaonifanya mimi nikuelewe.
Kwanza nitangulize samahani. Sisi na huyu mwenzangu tumekaa tukajadiliana, tukaona tukuite wewe muhusika ili tukuulize. Tunataka tujue chanzo cha tatizo la yule dada mpaka kuwa vile. Japo ulituelezea ile jana, ila tunataka kujua chanzo ili mradi tujue utatuzi. Kwa sababu huyu hapo unamuona ni daktari tena professional na kazi yake ni mambo ya tiba. Kwa hiyo tunaomba tujue chanzo ili mradi ajue utatuzi unatokea wapi.
Kama ni hivyo ni sawa. Kiukweli kwamba tatizo la dadangu limeanza muda kidogo. Na sababu iliyopelekea dadangu kwa vile ni mwenzie. Dadangu alikuwa na mwenzake. Huyo mwenzako ndo alipelekea mpaka dadangu kuwa kama vile muda wote kulala. Na sijui hata tatizo lake litaisha lini mpaka sasa hivi.
Aha, hilo tatizo ni dogo. Kikawaida, mtu anapokuwa na msongo wa mawazo hupelekea afya ya akili kuzorota. Na pia atakuwa amepata mstuko, mstuko ambao umepelekea stroke. Maana stroke ni kupooza kwa mwili. Hivyo basi, naomba unipe muda ili nijue ugonjwa wake upo katika stage gani. Maana kidaktari ugonjwa unakuwa na stage tatu: stage 1, stage 2 mpaka stage 3.
Nafikiri umemsikia. Huyo ni daktari. Kwa hiyo tupe nafasi ya kuwa karibu naye ili mradi ajue tatizo ni nini.
Mimi nimekuelewa vizuri na nimemuelewa hapa daktari, lakini kiukweli kwamba mimi nahitaji dadangu awe salama.
Sawa. Nashukuru bwana.
Haina shida. Natakia kazi njema.
Niache.
Vipi?
Nishachoka. Mmenitoa huko mjini na kuja kutafuta shilingi na kuja huku nakuta mambo kibao ya ajabu ajabu. Unafikiri mimi nitakaa?
Hata si mitihani tu.
Jo, siwezi. Siwezi kabisa, nimeshindwa, naondoka zangu na vitu vyangu kibao mjini vya kufanya vya msingi kabisa.
Sabla, si mitihani tu hii, kwani kuna kitu gani kinapatikana kiurahisi?
Hata kama sitaki.
Lete.
Jo, naomba niache Jo. Sitaki.
Sasa mimi wale nitaenda kuambia nini sasa?
Yaani naomba uniache. Sitaki kabisa.
Sabla.
Niache Jo, sitaki, sitaki Jo.
Sabla. Sabla. We Sabla!
Vipi, umemwona?
Hapana, sijaona chochote. Je, yenyewe vipi huko mlipona? Mmeona dalili yoyote?
Sisi hatujamuona kabisa.
Sasa atakuwa ameenda.
Vipi, umemwona?
Sisi bado bondeni kwa hayupo. Sio kaenda wapi?
Mimi na imani tutulieni, ataonekana tu. Tumsubirini kwanza Mr. Joe aje ili tujue nini kinachoendelea.
Sawa, lakini hatari sababu ni mgeni huko.
Sawa, ni hatari ndugu yangu, lakini tunatakiwa tutumie ujasiri tukiwa kama watoto wa kiume.
Vipi Jo? Umemwona eh?
Jo, hebu tunapokuuliza jaribu kutujibu basi. Umemuona huko ulipoenda?
Mbona ujibu?
Nimemuona.
Yuko wapi?
Sikufanikiwa kumrudisha kwa sababu amekataa kurudi. Amekwenda kwao.
Umeshindwa kuja naye?
Sabla.